Naitwa John Donasian Njau, mkurugenzi wa Prime Automobile Garage, wakala pekee wa Toyota Tanzania, ambaye ni watengenezaji na wauzaji wa gari za Toyota kutoka Japani. Sisi kama Prima ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya sekta binafsi ambaye naye ni waajiri, na hivyo tuna kila sababu ya kushirikiana na wengine popote duniani katika kuadhimisha sikukuu hii. Hata hivyo, inaonekana sikukuu kama hii watu wanakuwa na mitazamo aina mbili. Na wengi wanaamini ni siku ya kutetea haki za wafanyakazi. Lakini kwangu mimi naona kwamba ni siku ya kukumbushana wajibu wa kila upande.
Naam, ikiwa unaadhimisha lakini pia ni dira wa Toyota, wakati ambapo unazungumza kukumbushana wajibu kwa kutekeleza majukumu, ni vitu gani ambavyo unaviona labda wakati huu ambao unakutana na wafanyakazi mnakaa pamoja, na mara kadhaa umekuwa ukifanya hivyo kwa kula chakula pamoja na kuwakumbusha majukumu yao? Unadhani vitu hivi unavyovifanya kila Mei Mosi kila mwaka vinaleta tija katika kuboresha utendaji wa kazi wa taasisi?
Hili ni jambo ambalo la kuendelea kupima kila wakati, kwa sababu tunavyozungumzia jambo fulani au mapungufu fulani, inatakiwa kuiangalia baada ya mwaka mmoja nini kimerekebishwa. Hivyo mimi naona kwamba vinasaidia kwa sababu wafanyakazi nasikiliza malalamiko yao au hoja zao, na mimi nawaeleza kasoro zilizopo. Hivyo ni swala la kufanya tuweze kwenda pamoja. Prima Garage kama nilivyosema, wakala wa Toyota, ni workshop ambayo inashughulika na matengenezo ya magari, na sasa ukiangalia gari ambazo ni mpya mpya nyingi ni za mashirika, taasisi mbalimbali na serikali. Kwa hiyo nazo tunatakiwa tufanye kwa ubora, vinginevyo tunaweza tukajikuta tunalaumiwa hata kushtakiwa. Kwa hiyo wafanyakazi nao wanatakiwa wajue huo wajibu ili waweze kufanya kazi katika hali ya ufanisi, na hivyo siku kama hizi kwa kweli zinatusaidia sana kukumbuka yale yote ambayo tunapaswa kufanya.
Nini sasa wito wako kama kiongozi wa taasisi?
Kama tunavyojua, hii sikukuu ilianzia huko Marekani mwaka 1886 ambapo wafanyakazi waligoma na kufanya maandamano makubwa ambayo yalipokelewa na nchi nyingi. Kwa hiyo katika mwaka 1900 hadi 1920 nchi nyingi zilikuwa au wafanyakazi wengi walikuwa wanalalamikia haki zao. Hizi haki sasa hivi zimebadilika. Wakati ule zaidi walikuwa wanalalamikia maslahi bora zaidi na swala la usalama kazini. Lakini sasa hivi ukiangalia ni kwamba wengi sasa hivi unakuta kwamba wanaangalia haya maslahi, tunaangalia afya, usalama na yale mambo yote ya msingi ambayo mfanyakazi anastahili kupata. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Prima Garage nasema kwamba tukiwa tunajali wajibu wetu kila upande, mwajiri akajali wajibu wa mfanyakazi na mfanyakazi akajali kwamba anatakiwa kufanya nini katika ofisi, nadhani migogoro itakuwa haipo. Hata Wizara ya Kazi, wakaguzi mbalimbali kama OSHA na kadhalika, watajikuta kwamba hana kazi kubwa ya kufanya. Tatizo tu ni pale mmoja anaona kwamba yuko superior na mwingine ni inferior, au inavyoonekana kwamba mmoja anaona anaonewa na mwingine ndio anamuonea mwingine, hiyo ndio inakuwa tatizo. Lakini kama kuna majadiliano mara kwa mara ya kukaa na kuzungumza, naona tatizo halipo. Prima Garage mimi naamini kwamba tunaenda vizuri na vijana wetu, lakini hatuwezi kutatua changamoto zote, sio rahisi, kwa sababu kama sekta binafsi ni sekta ambayo inajitegemea, haina ruzuku. Kwa hiyo unavyodaiwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, lazima uweze kukataa. Vile ambavyo viko kwenye uwezo, wakati mwingine inakuwa kama mtu anakukumbusha. Na wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mfanyakazi anataka ongezeko kidogo tu. Sasa unatakiwa ujipime, je, ninaweza nika mega kale ka faida nakopata nikawapatia?
Ukiona hivyo basi unakuwa unafanya vizuri na ofisi inajengeka. Kwa hiyo mimi nilitamani leo pia nikae na vijana wangu tuweze kupata chakula cha pamoja na tuweze kusikilizana katika yale ambayo yako mbele yetu.
Mimi naitwa Catherine Mwanja, ni mfanyakazi wa Prima Auto Garage. Namshukuru Mungu kwa kufikia leo sikukuu hii ya wafanyakazi ikiwa hapa garage. Najisikia furaha sana kwa sababu mimi toka nimefika hapa kufanya kazi gereji hii, sikukuu za wafanyakazi huwa anatuandalia chakula, tunakaa pamoja, tunafanya mazungumzo. Kwa kweli tunampongeza sana. Sio rahisi watu wengine kufanya hivyo. Maslahi kwa kweli tunapata, na pia pale tunapomshauri kwamba tunakuwa tuna shida hii, labda tusaidie tuongeze hapa, kwa kweli huwa anafanya, huwa anaongeza.
Kwa hiyo kimsingi amekuwa akiwatazama vizuri wafanyakazi wake.
Anatutazama vizuri sana kwa ninavyoona mimi, lakini anatutazama vizuri sana.
Kwa Steven Severin Lungu ni service advisor. Katika Mei Mosi ya leo tunapenda kuizungumzia kwamba tumefurahia wafanyakazi kuja hapa kujumuika hapa pia, na pia tunafurahia wafanyakazi bora kama unavyosema utendaji bora wa kazi. Of course maslahi yapo, tunaweza tukazungumza kwenye maslahi. Tunamshukuru Mungu, mkurugenzi wetu anatujalia, sababu kama unavyoona tunakuja tunashinda siku zote hapa, tunapewa riziki ambayo tunajaliwa. Kwa hiyo tunashukuru maslahi yapo vizuri, hamna shida yoyote. Ushauri kwa wafanyakazi wenzangu ni kujitahidi kufanya kazi ili kuibrand gereji yetu iwe katika ubora wa kisasa. Wateja tunaohudumia siku zote tunasema Prima ni hakikisho ya safari yako, tunafanya kazi kwa umakini. Kwa hiyo anytime tupo tayari kumhudumia mteja wetu.
Kwa majina naitwa Fredrick Iskaka, ni fundi. Ni kitengo changu mimi ni umeme wa magari. Kwa mimi binafsi pia naichukulia ni sehemu ambayo pia ni muhimu sana, kwa sababu cha kwanza inatufundisha kwamba na sisi tunajitambua kwamba na sisi pia ni miongoni mwa wafanyakazi na kwamba serikali pia inatutambua. Kwa hiyo kwa mimi binafsi na kwa wenzangu, kwangu mimi ni furaha kusikia kumbe na sisi wafanyakazi tuna sikukuu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Yela. Naizungumzia sikukuu ni nzuri kwa sisi hapa Prima. Leo ni siku yetu ya wafanyakazi, tunafurahi vizuri na vile vile tunawakaribisha na wengine waweze kuja kujiunga na sisi hapa ili tufanye kazi pamoja. Migongano hamna, haki zetu tunapata kwa wakati na hakuna tatizo lolote, tunafanya kazi vizuri bila shida yoyote.